Gentlemen, hit them up with this one.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia malalamiko juu ya wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika pale ambapo wanakuwa wanapata deals kwenye record label kubwa ama kampuni za usambazaji na usimamiaji wa kimuziki kimataifa. Nazungumzia Sony, EMI, Universal, Warner Music Group, Quality Control na kadhalika. Sasa hili pia limemkuta msanii kutokea 254 nchini Kenya, Naiboi, ambaye alikuwa signed chini ya Universal Music Group kwa kipindi cha takriban miaka 3, na kwa mwaka 2021 baada tu ya miaka miwili kufanya nao kazi akaanza kulalamika kwamba kuna unyonyaji mkubwa sana ambao amekuwa akikutana nao mara baada tu ya kusign Universal Music, na hii ni kutokana kwamba wamekuwa wakimbania, hawamruhusu uachiaji wa kazi kwa muda sahihi vile ambavyo alikuwa akifanya kama mwanzo. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawamruhusu kuweza kuvifanya mpaka pale ambapo wao walikuwa wakihitaji. Aliwaambia mashabiki zake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii leo sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa msanii Naiboi amethibitisha kuachana na Universal Music Group baada ya miaka 3 kufanya nao kazi, na katika maelezo yake ameweza kusema kwamba kipindi ambacho alikuwa chini ya Universal Music Group alijihisi kama yupo jela. Aliweka picha hii kwenye ukurasa huo na kisha kusindikiza na caption isemayo, hatimaye kwa sasa hivi naweza kuachia muziki wangu mimi mwenyewe kivyangu, na ilikuwa ni miaka 3 ya ugumu sana, lakini kwa nini nilalamike wakati kila kitu kwa sasa kipo sawa? YouTube account yangu ni Naiboi Worldwide, nenda pale ka subscribe kama hauja subscribe, na kisha kaa tayari muda wote. New music, new video, ready, worldwide vibes. Kisha kaweka hashtag hapa Hotel 2022, Hotel Care Them With That. Na huenda hii ndio project mpya ambayo kwa mara ya kwanza itatoka Naiboi akiwa afanye tena kazi na Universal. Kwa hapa Tanzania kuna baadhi ya wasanii unafahamu kabisa walikwisha kufanya kazi na Universal, lakini pia mwisho wao hakuwa mzuri, na kuna baadhi ya wasanii pia kubwa kama Diamond Platnumz aliwahi kusema kabisa inabidi utumie akili kwa msanii kuingia deals na watu kama hawa, lakini pia tuliwahi kusikia na Vikenzo kukataa deal na Universal na malalamiko yakiwa ni haya, lakini hili tayari limekwisha kumpata Naiboi na huenda likawa ni funzo kwa wasanii wengine. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jenman.